Hujambo na karibu tena ndani ya The Unsaid. The Unsaid ni podcast ambayo inakuletea wewe mazungumzo ya kweli ambayo yana uponyaji wa kihisia na pia vilevile ukuaji wako wewe binafsi. Na leo tutakuwa tunazungumzia swala zima la haya mapenzi jamani. Unajua safari ya mapenzi ni safari ambayo ni nzuri na pia vilevile saa zingine inakuwa ni ngumu ama inakuwa uchungu. Maanake pale mapenzi yanapokatika, unapoachana na ule ambao ulikuwa unampenda na moyo wako wote, basi pale huwa unaweza kupata ule msongo wa mawazo, unajiuliza maswali, kwa nini iwe mimi? Mbona ikafanyika hivi? Kwa kuwa yule mtu ulikuwa umempenda sana. Je, utachukua muda gani kuingia katika mahusiano mengine tena? Utachukua muda gani kuheal from this breakup ambayo umeweza kuexperience? Hilo ndilo swala kuu ambalo tutakuwa tunalijadili siku hii ya leo. Lakini kabla ya hapo, kuna wadhamini ambao wameweza kufanya podcast hii kuja kwako msikilizaji, kama Colgate. Colgate inatupatia bidhaa nzuri sana kama hii Colgate Herbal. Colgate Herbal iko na eucalyptus, iko na tangawizi na iko na tea tree, ambazo hizi zote zinaua bakteria na kufanya uwe na meno strong na pia vilevile kukupatia wewe pumzi safi kabisa. Mbali na Colgate Herbal, pia vilevile Colgate wameweza kutuletea bidhaa hii safi kabisa, Colgate Charcoal Gentle Clean. Kwa hii inakupatia wewe pumzi safi, meno meupe na pia vilevile gums ambazo ni strong na meno ambayo ni very strong. Unajua ukiwa na pumzi safi, basi hata unapoongea na mpenzi wako pia huwa inapendeza. Lakini pumzi yako kidogo kama si nzuri, kama haivutii, basi hata yale mapenzi ndio pale unaacha, unapata ile heartbreak sasa. Lakini ukijipatia Colgate Charcoal Gentle Clean na Colgate Herbal, bila shaka utakuwa na ile pumzi safi, meno mazuri, tabasamu la kuvutia sana. Na sijaacha nyuma pia Diani Beach Cottages, mahali ambapo tupo kwa sasa hivi, kumetupatia mandhari mazuri kabisa. Kuna mandhari safi, nyumba nzuri, big, spacious, kuna four bedroom house, kuna three bedroom house, very spacious, very clean. Kuna swimming pool karibu na baharini, karibu na airport. Kwa hivyo iwapo unataka kuja vacation, labda na familia, labda a group of friends, labda honeymooners, basi bila shaka ukichukua contacts ambazo ziko katika screen ya kwako, bila shaka utakuwa unaweza kupata services zao ambazo ni top notch kabisa. Na pia vilevile Kaya Digital. Kaya Digital wako na services kama vile photography, videography, iwapo labda pengine unataka kutengeneza documentary, unataka kutengeneza podcast kama hii, basi ukiwa contact katika nambari ambazo ziko katika screen ya kwako, utakuwa unaweza kuzipata services zao ambazo ni services nzuri kabisa. Na tuko na Nature's Orchard, kahawa thungu yenye uhalisia, kahawa nzuri kabisa, kahawa ambayo ukiinywa we mwenyewe unapata ule uhalisia kwamba kweli umeweza kupata kahawa ambayo ni halisi kabisa. Na basi tukirudi katika mazungumzo yetu leo, nikakujuza kwamba katika haya mahusiano, saa zingine bwana, mapenzi hayatabiriki. Unaweza kupata mpenzi uka end up kuolewa na yeye ama kuoana na yeye, na pengine msiwe na mwisho mzuri, labda mwachane, ama katika kabla mfike huko kwa kina ndoa tayari mkaachana, na hapa kabla mfike katika safari, katikati ya safari. Ni jambo ambalo mara nyingi linapeana watu msongo wa mawazo, linawatatiza watu wengi sana, na saa zingine unashindwa, je, katika nikishapata hii breakup, nitachukua muda gani kuingia katika mahusiano mengine? Ama mtu anastahili kuchukua muda gani kuingia katika mahusiano mengine? Ama nikishaachwa tayari naweza kuingia katika mahusiano mengine immediately? Hilo ndilo swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia hii leo, the healing process, na kama mtu anafaa kuchukua muda gani ama ni muda gani sahihi baada ya breakup kuanza upya tena ama kuingia katika mahusiano mapya tena. Tuko naye mchanganuzi wa maswala ya kimaisha, nitakuwa namkaribisha pale baadaye baadaye. Mimi wananiita Clara Rongoma, karibu tena, na wacha tukamkaribishe Sera Favor, mchanganuzi wa maswala haya ya kimaisha, sana sana mahusiano ya kimapenzi. Karibu sana, Sera.
Asante, Clara.
Habari za tangu wiki jana?
Tuko salama, nashukuru. It's a beautiful week.
Kabisa.
Hii imekuwa wiki ya kutulia, ya kupumzika, and then it's my birthday month, so najienjoy, naanza kuslow down kidogo.
Happy birthday in advance.
Asante, lakini haiishi, haitaniambia hiyo siku. Kuna usiseme yake. Hiyo siku ikifika pia happy birthday itakuwa nzuri. But yeah, it's my birthday month, so huwa ni mwezi mzuri wa mimi kupanga maisha yangu. One, that's when I do my goals. I look at huu mwaka umepita, yale ambayo nilikuwa nimeazimia kuyatimiza, nimeyatimiza. Kama sijayatimiza, kwa nini sikutimiza? Ni yapi ambayo naweza achana nao, niache yapite. And then mwaka mpya huu ambao nashukuru Mungu kwa hai, ni mambo gani ambayo nataka kuyajenga ama kuyatimiza maishani mwangu, maisha mwa watoto wangu, upande pia wa relationship, pia upande wa finances and all this. So it's a beautiful month. So hapa hii wiki ni mimi kujifikiria mimi, najieka mbele.
Kweli.
Najieka Najieka mbele sana.
Muhimu. Muhimu kujiweka mbele wakati wote na kujiamini.
Yes. Yes. Yeah, so wiki yangu imekuwa njema.
Alright. Tukirudi katika swala ambalo nataka tulizungumze leo ama tulijadili, Sera Favor. Hino safari ya mapenzi pale labda pengine unapopata ile breakup, ile healing process iko vipi ama inafaa kuwa vipi, na kule kuanza upya tena inafaa kuwa vipi? Je, mtu akitoka katika mahusiano anafaa kuingia tayari katika mahusiano mengine, ama labda hii healing process ikoje kabla kuingia katika mahusiano mapya?
Kuna mitazamo miwili. Ya kwanza wacha ni base kwa sisi wanawake venye huwa tuna mtazamo wetu tofauti na wanaume ambao wana mtazamo wao tofauti. Na kiupande wa wanaume yangu itakuwa ni speculation na ile kuobserve tu, lakini kama mwanamke ni kwa usawa, kwa undani, kwa sababu mimi ni mwanamke. Kwa mwanamke wakati umepitia heartbreak, Clara, kwa sababu sisi tumeumbwa ni viumbe ambavyo tuko in touch with our emotions. Tuko in touch with our intuition. So wakati umepitia heartbreak, hakuna venye tutasema muda fulani ndio muda sahihi wa wewe kuheal. Kila mahusiano ya kimapenzi yana utofauti wao na kila mahusiano ya kimapenzi yana ni nini ambayo ilisababisha kukawa na hiyo heartbreak. So hayo ndo mambo ambayo yatakuinform wewe kujua how long you will take. You know? So hakuna wakati wa sawa, hatuwezi sema mwezi mmoja ama mwaka mmoja ama miaka 2. Inalingana uhusiano wako wa kimapenzi ulikuwa ko deep kiasi gani na ulikuwa ni wa mtu wa aina gani. Yeah, so hiyo ndio itaweza kukuinform utachukua muda gani, lakini la muhimu ni wewe kama mwanamke, ile ambayo is the most advisable thing mtu kufanya ni wakati umepitia heartbreak, jipatie muda mpaka upone. Wewe mwenyewe ndio utajua, kwa sababu we ni kiumbe ambacho you're in touch with your intuition. Utajua hapa nimepona ama bado sijapona. Na je, mtu anajua vipi kama amepona? Wakati umejipatia muda alafu ukajaribu kwenda kurudi soko, umeoga vizuri, umejing'arisha, unataka kurudi soko, Clara, mambo yakiweza kufanyika kule, alafu uone unakuwa triggered kwa urahisi, unaona unapata memories za what happened in the other relationship, unaanza kucompare this new person with the other relationship, unaanza kuona triggers zinakukujia nyingi nyingi, jua kuwa hujapona. Jipatie muda mwingine zaidi upone, ndio urudi soko. So soko ndio litakujulisha ama ukikutana na watu tofauti tofauti wakati unatongoza, kwa sababu si ni wanawake, kutongoza basi nayo ni kawaida, mbona, you know? So kila wakati mtu anakutongoza wewe unahisi vipi? Je, inakupatia memories za the past relationship ama unaona uko swafi wewe waweza endelea, then unajua hapo umepona. Hiyo ni mtazamo wa kiwanawake. Kiupande wa wanaume, Wanaume wengi wamekuzwa hali ya kuficha hisia. So wanaume wengi, sababu huwa hawako in touch with emotions zao, wengi huwa hawako in touch with their intuition, huwa wanapuuza kujipatia muda wa kuheal. So unapata wanaume wengi wakipitia heartbreak, ni rahisi wao kupata mwanamke na kugonga tu na wasonge mbele ama kuingia katika mahusiano mengine. Yeah, ni urahisi sana kwa upande wa wanaume, lakini hiyo ni kitu ambayo haimfaidi huyu mwanaume, kwa sababu yale mambo ambayo yalisababisha wewe kuwa na heartbreak hapo kwa hiyo your previous relationship bado iko pale, iko pending, inangojea wewe tu udeal naye. So the more you don't deal with it, haya mambo haya, be sure katika huu uhusiano wako mwingine ama katika haya mahusiano yako ya kimapenzi ambayo utajaribu kuingililia, utavuruta uyaingize huko. Yes.
Okay. Na ukisema kwamba kuna hii healing process ambayo umetangulia kusema kwamba kila mtu ana heal kivyake, ana njia yake ya kupona baada ya kuvunjwa moyo ama kuvunjwa roho, kuumizwa katika mahusiano. Na unajua watu wanasema sahii ni kuoga na kurudi soko.
Unaoga unarudi soko.
Form ni kuoga na kurudi soko, yaani hakuna kusubiri, ama tunaogea kwa soko. Ukitoka huku unaingia soko na kuoga mbele mbele. Labda pengine hii process ambayo unasema kwamba it's the healing process. Umeweza kusema kwamba healing process, kila mtu na healing process yake ama na muda sahihi wake wa kupona. Siku hizi bana, form ni kuoga na kurudi soko. Una wengine hata wanaingia soko wanaogea huko mbele mbele. Sasa hii process, the healing process, labda ni nini hasa ambapo labda pengine mtu anafaa kufanya katika ile healing process, ama huwa kunaendaje ule muda wa kupona?
Kwa upande wa wanawake tena, wakati unafanya healing process, sababu haya ni mahusiano ya kimapenzi, na assumption yetu ni kuwa ulikuwa engaged na huyu mtu emotionally na ulikuwa engaged na yeye sexually. So wakati wewe ni mwanamke na uliweza kukuwa engaged emotionally na sexually, healing process yako ina lazima itahusisha your mind, lazima itahusisha your body, lazima itahusisha your spirit. So your healing process, tukisema kwa upande wa the mind, lazima utafanya mambo ambayo yako practically, wacha tuziite kama routines. So hizi lazima ufanye mambo ambayo yataashiria kwa akili yako kuwa nina heal. Hapa ni ile hali ya kutafuta closure na healing. So that ukue mtu ambaye ako whole, kwa mfano kama utataka kuingia kwa mahusiano mengine ama utataka kukabilia mahusiano, lakini mtu ambaye ako kamili. So upande wa akili utabidi ufanye routines ambazo zitasaidia akili yako kujua kuwa whatever ilikoko imeni injure, what wounded me is released. Kwa mfano, maybe journaling. Wakati una journal, kwa sababu heartbreak, Clara, huwa inahusisha mambo ambayo you've been offended in one way or the other. So there is hurt, there is bitterness, there is unforgiveness, there is a lot of questions. So haya mambo haya ni vizuri wewe kama mwanamke kuya process wakati wa journaling. Journaling nikisema hivyo ni you have your own diary, una kitabu chako, kalamu yako ambayo huwa ni kitu ambacho ni chako personal, ambao hupatii mtu mwingine akasoma. Hii ni siri zako, unaziandika hapa kwa kitabu chako. Journal, kama una maswali, pitisha maswali yako through wewe kuandika. Journal ni uchungu gani ambao uko nao, and then jifundishe kuandika. There's something is called release letters. Kama una jambo ambalo lilikukwaza sana ambayo iliwafikishia nyinyi kuachana, kuwa na hiyo breakup, andika uchungu wako wote hapo, chukua karatasi yako, nenda nje ya nyumba huko, enda ukaichome. Wakati unachoma hiyo karatasi ina burn your mind, kwa sababu brain yetu inapenda kuona an active thing done for it to change. So brain yako inaona like, huyu mtu ako done na Kasim, ako done na Ismail, ako done na Chris, ako done na Peter. So that is one way for the mind. Another one for the body, lazima ufanye movement na mwili, kwa sababu watu nasema emotions, memories are stored in the body.
So lazima ufanye movement. Kama utadecide uanze kufanya tizi ambazo ni za stretching so that urelease hii energy ya heartbreak from your body, uwe ni mtu ambao uko mwepesi. Nyingine, wewe kama mwanamke, kwa sababu ulikuwa uko engaged sexually na huyu mwanamume, lazima ufanye womb healing. Womb healing hii ni kitu ambayo ndio inasababishia wanawake wengi sana kutatizika na kusuffer katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu watu wote wale ambao ushawahi fanya ngono nao, ambao ushawahi jihusisha nao kimapenzi, wako stored memory yao kwa womb yako. So the moment you do not cleanse your womb, you do not heal your womb, you do not do the root work, tunaita root work in my line of coaching, unapata unawabeba tu hapo memories. Ndio maana wengine unapata closure haiwezi kupatikana. Unajipata unataka kuingia katika mahusiano mengine, lakini we kila wakati unashinda ukitamani kufanya ngono na mtu fulani, ukijidanganya kuwa oh, alikuwa kwa first love wangu. Hapana, ni sababu memory yake bado imebaki kwa womb yako. So the womb healing is a process that I do as a coach. So mtu akikuja namuonyesha because it's a whole process, but the main process ni releasing. Kama ni mtu ulikuwa uko naye anaitwa John, unaongea na womb yako, una release kuwa mimi na John tumeachana. Kama kuna kitu ambao ulichukua kutoka kwa John ambacho si chako, kurudisha. It's a whole process. There's a lot of writing, there's a lot of forgiveness. Forgiveness is a big thing ambayo inasaidia mtu kuheal from a heartbreak. A lot of forgiveness, a lot of kujikubali, Clara. Ni sawa nimeachwa, naachika, hata kama sababu zake amenipatia hazinifurahishi ama hazina uhalisi, lakini nimeachwa, ninaachika. Womb healing is a must for a woman. So you deal with the mind, do the journaling, you deal with the body, do some movements and stretching, you deal with the womb, you do the womb release.
Na do people really heal?
Yes, you can heal. I healed
Kwa sababu
from different relationships.
Mi hufikiria kwamba watu labda hawaheal, ni ile tu labda kusema kwamba okay, I'm healed, lakini deep down bado hawajapona.
Kusema. Ile wanasema, Clara, unajua sisi wanawake, napenda wanawake sana, wanaume poleni, lakini napenda wanawake kwa sababu huwa tuko na intuition. Waweza danganya watu wengine huku nje, lakini wajua huwezi jidanganya. Na mimi hii nikijipatia mfano haya, wakati niko na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume, kama sijamalizana naye, huwa sijidanganyi nimemalizana naye. Najua kuna ile kwa sababu unajitayarisha kuwa umalizane na huyu mwanamume, ili utasema like, ah, tuachane, mambo yameishia hapa. Lakini mimi mwenyewe nikiwa peke yangu nikijiscan naona like I am not yet done. I will make sure I am patient with myself. Kama kuna kiumbe dunia hii ambacho kina deserve upendo wangu wa kwanza ni mimi mwenyewe. So I am not tough with myself. I am very patient and loving with myself. So nitakuwa patient ile ya kujiuliza hali ya ni nini ambao hauko done nayo hapa. Ni what is it that is still making you go back to this person? Then nitakuwa mkweli kwa ile jibu ambalo kwa mfano kitu ambao watu wao wanaweza sikia haya na kama game ilikuwa kupoa ndo inanirudisha, nitajiambia hapo ni game inanirudisha.
Kwamba ni game Itanirudisha pale.
Hey, mimi game ndo inanirudisha kwa huyu mwanamme. Haya, kwa nini hiyo game ndo inakurudisha kwa huyu mwanamme? Like nitajiuliza maswali maswali and then nitajiallow mimi mwenyewe kuheal in the process. Sita nini, sitajipatia pressure. Oh, you are done with this man, you are not supposed to talk to him. Mimi tutaendelea kuongea mpaka saa zile nitachoka kuongea na wewe, ile nitajua niko done. Kwa sababu the day you are done with a man, Clara, you will know. So when I am done with you, I will be done with you. Sitakutamani, sitakuhitaji, labda kuwe kuna ule urafiki tu, lakini hatutarudi pale. Kwa huo mfano ambao nimepatiana is for us to jikumbuka na kujijua na kujielewa. Huwezi jidanganya, Clara. Wakati umetosheka na mwanaume umeachana naye, utajua we mwenyewe. Na wakati umefanya hivyo, akili yako pia inajua, and so everything else Inaandamana na hiyo, so hautamhitaji huyu mwanamume, hautashinda ukirudi back and forth, closure inakuwa ni closure proper. Yes, so ni kweli watu wanaweza heal. Mimi nasema hivyo kwa sababu coming from a divorce and doing very well and dating the way I prefer and enjoying relationships and enjoying single life, like, it's possible to heal. Lakini healing yangu nayo nifanya hivyo ambavyo nimesema. Subconscious reprogramming. Kwa sababu wakati umeishi katika ndoa zaidi ya miaka 10 si mchezo. Kila siku wewe unafanya mambo na huyu mtu mmoja tu kwa miaka zaidi ya 10. Hapo lazima ufanye a lot of rewiring of your brain. Then a lot of womb work and womb healing and a lot of body movement. Like kwa mfano mimi wakati nikiwa katika ndoa nilikuwa niko na mwili mkubwa. Nilikuwa na mwili mkubwa sana. So wakati I was releasing, unapata hata my weight pia ikakuwa released kwa sababu nilikuwa nimejaza mambo mengi ambayo no longer zilikuwa zinanisaidia. And sasa niko ile place ya nina uwepesi wa kuingia katika mahusiano ambayo yananifaa zaidi kuliko before. Kwa sababu before nilikuwa siko mwanamke ambaye najielewa kwa undani ama niko na sauti ya kujisemea kwa undani na kujiweka mbele kila wakati. Sahii katika mahusiano yote naweza kujiweka mbele, lakini ni sababu sikukimbilia kwenda soko. Sikukimbilia ku hii process ya kuheal, nikairush, nikaona kambe nachelewa soko, miaka inaenda, hapana. Jipatie muda mwafaka ambao wewe na mwili wako and your intuition will tell you that Sarah, sasa it's time, umepona, unaweza kubali mtu mwingine akakuja maishani mwako.
Okay.
Yeah.
Na kwani mtu huwezi heal ukiwa katika relationship? Like mimi nimeachana na huyu mtu A hapa na kuna mtu B hapa. Labda nataka kuingia katika mtu B, nianze relationship nyingine, ni heal katika hiyo journey yani kabisa.
Yani As we go, I heal as we go, on the go.
Si inawezekana pia ama?
Kuna wale ambao labda wamejaribu, watuambie katika comment section kama kuna wale ambao wamejaribu kuheal wakiwa katika hayo mahusiano, lakini wengi ambao nimewatazama huwa inakula kwako. Kwa sababu gani? Kile kidonda ambacho uko nacho bado kiko pale tu, hakijapona. Kuna siku hicho kidonda kitakuja kitatoneshwa and then it will be bleeding again. Ndio zile tunasema utakuwa triggered kule mbele ama mambo yale ulikuwa nayo unayapeleka huko. Na, nataka nikupatie mfano. There's a man who alikuwa katika mahusiano na aka divorce. Na sasa wakati alipo divorce, yule mke wake ambaye alikuwa naye ni mwanamke ambaye alikuwa hamwamini. Kulikuwa kuna a lot of insecurities. Jamani handsome. Alafu jamani daktari. Na unajua venye huwa tuna hii misemo na perception watu wako nayo kuwa madaktari na manurses ni watu wa kupenda kugonga. So now mke wake alikuwa kila wakati yamshuku kwa sababu mwenyewe ni kitu kimeumbwa kikaumbika. So katika yale mahusiano yake na mke wake wa kitambo, ilikuwako lazima kila siku apatiane evidence kuwa ako kazini. Kama ni simu, simu itafanyika, kama ni video call, kama ni ameongezewa shift, lazima apige video call pia aonyeshe evidence kuwa niko kazini, siko na mwanamke mwingine. Huyo mtu huyu si wakachana na huyu mwanamke, alipopata mwanamke mwingine, huyu mwanamke alikuwako amemwamini, ni mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye si mtu wa kucontrol watu. So wakati alipokuwa akipiga simu haitishwi video call, anashangaa mbona hutaki tufanye video call? Mwanamke is like, why do I need a video call? We don't need. Akisema ako kazini, ako na patient, mwanamke anamwelewa. Mpaka akaja akamkalisha chini akamwambia, hutaki kujua niko na nani? Akamwambia, no, si umesema umeenda kazini wewe? Eh, wewe nenda kazini. Si wewe ni mtu mzima? Eh, if you want to cheat, can you please cheat? Wewe ni mtu mzima, siwezi kucontrol. Sasa yule mwanamume aliona hiyo situation ni weird, kwa sababu yale aliyozoeshwa huku kwingine ni mtu ambao wa kushinda akimcontrol. Sasa yeye amefika mahali mtu ambaye hamcontrol.
Unapatiwa the free will for you to be an adult and behave yourself as an adult na ukuwe na emotional intelligence. Sasa unaona huyu mmoja ni mtu ako whole, lakini huyu mwanamme bado ako wounded. Haja process the fact that katika ile relationship alikuwa nayo alikuwa anachungwa kila wakati. So wakati haujipatii muda wa kuheal, whether wewe mwanamume ama mwanamke, mambo yale ambayo yalisababisha nyinyi mkavunjikana, hayo ndio mambo ambayo utayavuruta uyalete kwa hii the new relationship. And then the cycle inaendelea iki grow tu, inaendelea iki grow tu. So haujipati uko katika ule uwepo wa kuwa na uhusiano wa kimapenzi ambao umetulia, ambao umependwa na ukapendeka kwa dhati.
Na labda pengine katika hiyo process ya healing baada ya ile breakup, je, familia ama marafiki wanaweza kukusaidia katika the healing process ama unatakana wewe peke yako ndio upambane na hiyo hali?
Swali zuri. Kuna ile part ambayo wafaa kuifanya wewe mwenyewe peke yako. Na kama uko na marafiki ama familia ambayo ingependa kukusaidia, lazima uweke boundaries. Ujue na mapema kama nataka marafiki zangu wanisaidie katika hii healing process, nataka wanisaidie kivipi? Kwa sababu kuna marafiki wengine huwa ni wale wa "Ah, Sera, umekawia sana, hujapata mwanaume tangu nini, you need some jump starting." Au marafiki wakwambie unahitaji kuingia katika mahusiano mengine ama you need a hit and run, vitu kama hizo. Lazima ujue marafiki wakikuja wanakusaidia kivipi, na kama ni solution wanaoffer, ni solution ambazo zitakufaa ama solution ambazo zitafanya healing process yako kwa even longer. So lazima ujue, lakini haswa haswa huwa ni jani wewe uende uipitie mwenyewe. Wale wakukusaidia wakusaidie from a distance, but you do the main work. The main work you do it yourself.
Okay. Unasema kwamba healing process inaweza kuwa longer ama ikakuwa shorter. Labda ni kitu gani huwa ina determine kwamba huyu anapona haraka baada ya breakup na yule anapona ana take long kupona?
Resistance. Wakati una resist ukweli, then Hutaki kujikubali, hutaki kukubali umeachwa ama hutaki kukubali mambo yalifanyika venye yalifanyika, kuwa mahusiano yenu yameisha, hata kama ulikuwa mnapendana kwa dhati, mahusiano yameisha.
Hutaki kukubali.
Resistance ndio kitu ambacho kina kurudisha nyuma ama kina kufanya process yako ikakuwa refu. Kuna msemo huwa tuko nao in life coaching, tunasema "What you resist persists." Kile kitu ambacho wewe unakikataa sana, na si kwa mtazamo watu waipindue wasema ati ukikataa mwanamume sasa wewe ndio utashinda kipersist. Kile ambacho kitakusaidia maishani, kitakupeleka the next level, kitaku upgrade maisha yako, na wewe unashinda ukikiresist, kitakuwako pale kupersist until the day utakubali. Ukikikubali kuwa uhusiano umeisha, ama kuna wengine mahusiano yao venye yameisha, Clara, unapata ni kuwa mwanamume amechagua mwanamke mwingine. Mwanamume amechukua mtu katika familia yenu, labda sistako, ama mwanamume amechukua your best friend, ama mwanamume amechukua your colleague. Hiyo mambo kama hayo yanahitaji hata high levels of kukubali kuwa hakukuchagua wewe, yule mwingine rafiki yako ndio chaguo lake sasa. Ukikubali hayo, then you release, you forgive, then you become better.
Alafu kuna hao watu ambao wakiachwa ama wakiachika, unakuta pia akili nayo inachanganyikiwa, unakuta mtu amekuwa kama kidogo akili Amechizi.
Amechizi kidogo. Alikuwa anampenda sana.
Ama mtu anakuwa ana hasira kupindukia, anakuwa ni behavior zinabadilika. Labda pengine huwa inasababishwa na nini hali ile? Ni ile njia mtu ameachwa ama huwa ni nini hasa inachangia jambo kama hilo?
Kwa wale ambao wakati wamepitia heartbreak and then uone ni kambe wamechizika kimpango, huwa ni mtu ambaye
Ama anakuwa na hasira kupindukia.
Hawa ni wale ambao ni waliweka huyu mpenzi wao kipaumbele zaidi ya venye inafaa. Wajua Clara, sisi ni binadamu Na hatufai kuweka binadamu mwingine awe kama Mungu katika maisha yetu. Yaani ile hali ya kuwa ni kambe unamworship without huyu aseme kitu huwezi fanya, ama yeye ndo ana control maisha yako to an extent kuwa huwezi function bila yeye. Wajua hapo ni umefika ile place ni kama unaabudu huyu mtu, yaani nguvu zako zote za wewe kuishi umepatia huyu mtu. Wakati huyu mtu mnavunjikana ama mnaachana, mtu atakuwa na hasira. Wengine wanakuwa na hasira to an extent, samahani mtazamaji kusema hivi, lakini kuna wengine ambao inawashinda kukubali to an extent wanasema ni either mimi ama sote tufe. Ndio maana tumepata kuna watu wengine ambao wana kesi za watu kucommit suicide. Sababu walikuwa wamekuweka kuwa wewe ndio mpenzi wangu wa maisha, wewe ndio unafaa, wewe ndio kila kitu changu, wewe yani ndio maisha yangu. Alafu niambie unaniacha, unaniacha kivipi? So hapo unapata mtu anaenda crazy. Yeah. So huwa ni hali ambayo mtu ameweka mtu mwingine mahali ambapo hafai kuwekwa. Hapo ni Mungu tu anafaa kuwekwa. Yeah.
Okay. Na pengine kuna hatua fulani ambazo mtu anafaa kuchukua baada ya breakup. Like kuna mambo fulani ambayo mtu you are supposed to like kuzifuata ama kufuatilia baada ya kuachana na mwenzako.
Mambo yale ambayo yanaweza kukusaidia actually kuheal ni kujirudi kutafuta time ambayo uko quiet, Clara. Quiet times, na wakati uko quiet, enda mahali ambapo unasaidika. Tuseme for example, go out in nature. Watu ambao tuko huku Mombasa coast, to coast region, tumebarikiwa tuko na bahari. Go do a beach walk, enda utembee baharini. Kama uko huko in the village, do a tour, like wewe mwenyewe tembea to the morning walks, connect with nature. Kuna time kulikuwa kuna hii trend ya hugging trees, Clara. Kuna watu labda wamepuuza hiyo hali, lakini kuna some level of release and healing and it's just therapeutic for you to go sit with trees in nature, even hug trees. Wewe nenda hug a tree jamani. Look for a tree and hug a tree. When you're going through a heartbreak, go hug a tree. There is wisdom in that, even if people won't tell you. The moment you see trends of people hugging trees for I don't know how many hours, people know what they are doing.
So si ile naona ni kama wana kama ku, should I say advertise? Not really advertising, but
Wanna create awareness about something.
Nature.
Yes, creating awareness about nature, but through hugging a tree. Yeah. So to find time, go walk, nini, engage yourself, connect with nature. Do things that relax you. If you need to engage yourself in moving the body, like kama ni gym unaweza join, kama ni some games that you can do. But do not, the things you should not do when you're going through a heartbreak.
Labda pengine yale makosa ambayo watu hufanya wakati ule wa heartbreak, labda ni kama
Listening to heartbreak songs. Don't. Kwa sababu the way your brain works is if you are listening to heartbreak songs, the more you're activating the emotions of sadness.
Ah, si naona hizo ndo zina soothe labda kusaidia kuheal.
They are not soothing. Try to listen to the lyrics of easy breakup songs. They are not lyrics that help you heal. They are lyrics that make you get obsessed with that person to an extent you do not accept that umeachwa ukaachika. They do not help you heal. They do not help you accept the next person who's coming. So please, listening to those songs that are about heartbreak, avoid that as much as possible. Kwa sababu lengo lako ni nini? Wewe uwe whole, upone ndo uweze kuwa free.
upone,
Another thing, watching movies za heartbreak ama watching series upon series upon series. Nasema hivi kwa sababu nishawahi fanya hivyo. Una watch series wewe kwa sababu you are avoiding to deal with this issue. So you're wasting time, you're wasting resources, you're wasting energy.
Or getting in touch with friends who are not helping you, friends who will still insist on you and pressuring you or influence you to get engaged with different men ama get engaged with different women at in the name of forgetting them. Ati we you just go, nenda ukigonga ukigonga huku na huku ama ukigonga huku na huku, itakufanya umsahau. You'll forget the other person. That ni uongo. You're getting deeper and deeper into not being able to process this.
Labda pengine nikuulize, okay, fine, maybe umepitia hiyo process yenye ulikuwa unasema kwamba you need time for yourself, at least uende walk, tafuta kitu cha kufanya ufanye, usisikilize hizi songs za heartbreak. Labda pengine wakati uko katika hiyo process ya kuheal, kuna other people labda pengine huko nyuma, other exes, ama kuna ex mwingine huko nyuma ambaye labda pengine you guys, you're still in touch. Is it okay to call this person labda kujisaidia kuheal?
Ah, nimesikia swali lako, nataka nirudi nyuma kidogo. Kuna vitu vingine ambazo tunaweza ongezea kwa mambo ambayo unaweza fanya wakati una go through hii heartbreak ikusaidie kuheal. Wakati huo huwa unaweza kufanya vitu ambayo you creatively and easily do for your hobbies. Like, kwa mfano hobbies, weza fanya hobbies. Kama we ni mtu wa kufanya creative ideas using your hands or what, you can do those because they really are therapeutic and they help you heal. Kwa upande wa wewe kurudi kwa ma ex wa kitambo wakusaidie kuheal, hapo sidhani motive ni kuwa unataka kusaidiwa kuheal, unataka tu validation. Huo ndio ukweli wa kuwa hii relationship hii ilikuwako maybe kuna mambo ambayo unajisuta kuyahusu, ama unataka kugongwa wewe. You just want some level of comfort that will engage even sexual engagement, but you don't want to be real with yourself. Kwa sababu mbona urudi kwa ex?
Si kwa sababu labda pengine yeye tulikuwa kuna vile
Mna rapport, mna vibe. Mna vibe, hakuna you're going through a heartbreak, hiyo vibe itavuka mpaka kwa vitanda.
Na sasa mtu unaweza kujengaje tena ule kule kujiamini tena baada ya breakup?
Yeah. The moment ukiwa mkweli. Clara, kama kuna kitu maishani watu wangeweza kujua kuwa jambo hili ni muhimu sana kwa maisha ya mtu kunawiri, ni kujikubali. Kubali your strengths, kubali your weakness. And then be your number one fan. Be your number one fan. Jipende. Yani mpaka ukifanya makosa wewe, jipende na hayo makosa, na ukikaa usijisute ukija na ule negativity, criticizing yourself. Usiji criticize mahali ambapo kuna vitu ambavyo vinaashiria weakness. Kaa nao ni kawaida. Saa hii niko hapa namtamani yule ex fulani, sababu yule ex najua Clara nikimpigia atanionea huruma, atani satisfy saa hii, ningemwambia hata nataka kugonga ama kugongea, atakubali. Be real with yourself and then jiulize, nikifanya hivyo, sababu ambayo inaniashiria hivyo ni sababu na itanisaidia ama itazidi kuniingiza, kunipotoza katika shimo ambalo nitashindwa kutoka. So usiji criticize, jipende. So haya maswali haya, be real with yourself, sit them down, process them and write them, and then ujiambie, what is my next best move in me as Serah Favour to take for my healing and wholeness? Then you will know, is going back to the ex the best move? It's not, definitely. So what is my next best move? Then do those things that are the best things that will help you. But usiji criticize. So through the healing process, when it gets challenging, love yourself through the challenges. But in this loving yourself through the challenges, you do not have to engage a third party. You don't have to.
Okay. So labda pengine una ushauri gani kwa yule ambaye labda anategea pale ama anatutazama kuhusiana na hali hii ya healing process baada ya breakup?
Yeah, ile ambayo nitasisitiza kwa mtazamaji ni especially kwa hawa ambao wanafikiria ma ex wengine, ni sababu you have not done your womb work.
The moment you as a woman you do womb healing, na hii ni jambo ambalo huwa nafanyisha watu, I take people, women through womb healing, you are able to release all the excess. Maex wote unawa release from your energy, from your womb, from your spirit, hizo ambazo watu wanaambiwa soul ties and all that, you release them and release them for good so that you are one whole and complete woman who is free to enjoy the kind of relationships that you prefer. So you are in a situation that can look challenging right now, but remember, you need to move your body, do exercises. Remember, you need to connect with nature. Remember, you need to journal because you have to release, you have to forgive for you to be whole. Remember, most importantly, to do your womb work. That's what I can advise. For men, it's different, but for today, let's focus with the women to heal through the heartbreaks.
Asante sana Serah Favor. Na bila shaka basi hayo yalikuwa mazungumzo kuhusiana na jinsi gani unaweza kuheal baada ya kuachika ama baada ya breakup. Na natumai umepata kujifunza mawili matatu hapo. Ikifikia hapo basi sina la ziada, ila tu bado wacha nikukumbushe tu wadhamini wetu wa siku hii ya leo ama wa podcast hii, bila shaka Colgate, ambao wameweza kutuletea bidhaa hii safi kabisa, Colgate Herbal, ambayo iko na eucalyptus, iko na ya tea tree na pia vilevile iko na tangawizi ambayo inaua bakteria na kupatia wewe pumzi safi kabisa. Na Colgate Charcoal Gentle Clean, hii inakupatia wewe fizi ambazo ni imara na pia meno meupe ambayo pia vilevile ni imara kabisa ama thabiti kabisa. Kwa hivyo jipatie Colgate Charcoal Gentle Clean kwa meno thabiti na pia vilevile kwa fizi thabiti kabisa. Diani Beach Park, siwezi kusahau mandhari haya ambayo yameweza kutupatia mahala safi kukuletea podcast hii kwako mtazamaji. Bila shaka Diani Beach Park ni mahali ambapo kuna nyumba kubwa zenye nafasi safi kabisa kwako wewe, kwa familia, kwa marafiki ambao mnaweza kuja ili kuweza kujivinjari. Tuko na 4 bedroom house na tuko na 3 bedroom house, very spacious, very clean. Na pia siwezi acha nyuma Kaya Digital. Kaya Digital wameweza kuletea podcast hii hewani na wako na services nyingi tu kama vile photography, wako na videography, iwapo na harusi, iwapo uko na sherehe yoyote ambao wanaweza kufanyia kazi hii katika njia safi kabisa. Nature's Orchard, kahawa thungu yenye uhalisia, kahawa bora. Kahawa hiyo ukiweza kuipata bila shaka you cannot turn back. Ni kahawa ambayo ina uhalisia kabisa. Tutakuwa tunapatana tena juma lijalo. Iwapo una topic ambayo ungependa tuweze kuidiscuss, unaweza kuiacha katika comment section, na iwapo pia una maoni yoyote unaweza kutuachia katika comment section ili tuweze kuangalia hilo jambo, labda pengine tuweze kulijadili wakati mwingine na itakuwa ni bora kabisa. Mimi wananiita Clara Rongoma, hadi juma lijalo, kwaheri.